Bernard, nchi iko mahali pabaya. Wale viongozi wako juu wanafikiria kwamba chini iko tu sawa, chini haiko sawa. Hata wakituletea hii uchaguzi yao, mi naona wengine bado wangali kwa UDA. UDA tulipiga kitambo, hiyo tulimaliza hiyo mchezo kitambo, hakuna UDA hapo, eh? Hata hii ODM, hii ODM ni ile chama, hata election hii ilikuwa Busia hapa, ikakuwa Kakamega hapo, ikakuwa na furugu mingi, watu bado angali kwa hiyo chama ya ODM. Na ODM ni kama ile ng'ombe ilikufa kitambo, wakatoa ngozi, sasa wengine ni kupe, ni kupe tu wamekwamia ODM. Pali ya kutafuta chama ile ijachafuliwa jina, chama ziko Kenya zile zijachafuliwa jina, lakini ODM jina yake ni chafu, eh? UDA jina yake ni chafu. Sasa Wakenya wanaumia kwa sababu ya hivi vyama vya ODM na UDA. Tuanze kwa hii chama yangu ODM. ODM nilikuwa nimeipenda sana, ilikuwa na mwelekeo mzuri. Sasa mwelekeo hakuna. Hata wakati ya uchaguzi hii, Bernard, hiyo viti yao watapata viti, especially hapa Busia. Hapa Busia hakuna kiti ya ODM hapa. Eh, Kakamega huko still hakuna ODM. Tutachagua chama mpya, nguo mpya, tunafaa nguo mpya 2027, tunafaa nguo mpya. Hatuwezi kuvaa zile nguo mzee, nguo ziko na kunguni. Hizo ni nguo ziko na kunguni. Hatuwezi kuendelea kuvaa nguo za kunguni, Bernard. Eh? So tunaangalia katika ODM. Hata ODM wangechukua hii kiti ya president hii, Bernard. Eh? Wangekuwa hata afadhali hii Ruto, afadhali Ruto. Kama hii ODM ingechukua uongozi, ODM ingechukua uongozi, tungekuwa na uongozi mbaya hata kuliko hii tuko nayo sahi. Sasa angalia, hao ni wageni katika serikali, hao ni wageni, lakini ile wanapayuka, wanapayuka as if serikali hii ni yao, na hao ni wageni, walikaribishwa tu wageni, wenye serikali walitoka, hao ni wageni, lakini wanapayuka, wanapayuka, wanatoa wanajipiga kifua, Bernard, as if hii serikali ni yao, na hii serikali si yao. Hata mimi naambianga hao ya kwamba hii serikali waliingia kwa mlango ya nyuma, na kama ungepita uchaguzi, Bernard, na hii tabia yao wako nayo ODM, eh? Tungekuwa tuko na maisha mbaya hata kuliko saa hii, Bernard, hii chama cha ODM. Turudi kwa UDA. UDA hata wakijipaka mafuta ya ng'ombe wezi kung'ara, wezi kung'ara. Hata wajipake Clearton, wajipake Ambi, hawezi kung'ara. Hiyo chama haiwezi kung'ara. Tunawangoja Malava. Malava wajue hawa hawana chochote hapo. Malava tunaenda huko, nimetembea Bernard, nimetembea yote, wanaimba Panyako. Panyako ndo wanaimba peke yake. Ukiona hata mama mzee huko nini Malava, mama mzee anaimba Panyako kwa sababu hii watu waliongeza maisha, maisha ilipanda juu, gharama ya maisha ilipanda juu. Hawa walisema ya kwamba watapigana na umaskini, watoe watu kutoka chini kuwapeleka juu, lakini sasa hatukujua ni maskini, kumbe ni kama ni tajiri atatoa tajiri mali yako kumweka juu na maskini arudi chini, Bernard. So tunaona ya kwamba nini hiyo tunaita namna gani? Kizungumkuti ni Malava katika Western Province, ni Malava. Malava wasahau hiyo kiti, hiyo kiti wasahau ya kwamba ati UDA itachukua au chama gani itachukua hiyo kiti. Iko kwa chama mbili ya Malava, iko DCP ile ya Gachagua na hiyo ya DAP ya Natembeya. Natembeya naye anapata kura kule, mti ya Panyako anapata kura Malava kwa sababu ya hiyo sauti ya Natembeya, si sauti ya Eugene. Eugene hapo hana sauti. Watu wanapeana hiyo kura ya Malava kwa sababu ya Natembeya, si Eugene. Eugene hana kitu hapo. Eugene ni kama tu ile kondoo inafuata tu ingine, lakini yeye hana sauti huko, Bernard. So tuingilie katika chama cha hii ya ODM. Bernard, hawana mwelekeo. UDA hawana mwelekeo. Sisi tunangoja tu 2027, lakini test ile ya kwanza katika Western Province ni Malava, na Malava hiyo kitu wasahau, wasahau vile walisahau kiti matiti ya mama yao, wasahau kabisa hiyo kiti. Na ndo Moi alikuwa anasema namna hii, Bernard. Nikifuata zile clip za Moi kitambo, Moi alikuwa anasema ya kwamba Kenya hii hakuna Hawa wenye wanapiga kelele uongozi hawana, Bernard. Hawana uongozi, Bernard, hao wenye wanapiga kelele. Kiongozi hakuna. Moi alikuwa anasema tu mzuri, kiongozi hapa hakuna. Na wakina Odinga walikuwa, Ruto alikuwa, na wengine wote walikuwa, wakina Saitoti walikuwa. Moi akisema ya kwamba hapa viongozi hapa hakuna. Wale viongozi hapo wenye wako ni wa kujitakia maslahi yao, hawana maslahi ya mwananchi ndani ya roho yao, hawana maslahi ya mwananchi, wana maslahi yao peke yao. That's why Moi alikuwa anasema uongozi, hawa watu hawana uongozi, hawana uongozi kabisa, Bernard. So tunaona vile wananchi wanaumia, wananchi wanaumia sana kutoka mashindani kuelekea huko juu. Hata kama wameingia kwa serikali ati broad based government, hii broad based government ni kupe ya kufuja damu ya Wakenya, kufuja damu ya Wakenya. Na wanasema, Bernard, ya kwamba ati tupende nchi, tupende nchi yetu ya Kenya. Sisi tunapenda nchi yetu ya Kenya, lakini viongozi wapendi nchi ya Kenya, viongozi wapendi. Kwa maana kama unapenda nchi yako, huwezi kufanya ufisadi. Ukipenda nchi yako, huwezi kunyanyasa wengine, kuchukua mafuta, unaongeza mafuta, gharama ya maisha inaenda juu. Wewe upendi nchi yako, wewe unaharibu nchi yako, Bernard. Na wao wakubwa wanasema, nilisikia ile clip ya Osoro. Osoro alikuwa anasema ya kwamba hii nchi ikiharibika, sisi ndio tutaumia. Maskini hawezi umia. Nchi ikiharibika itaharibika. Hao mbona kama nchi itaharibika, mbona wao wasikae nchi, watapanda ndege waende? So nchi ikiharibika inaharibika kwao, Bernard. Sisi tutabaki tu hapa Kenya, tutabaki tu hapa Kenya. Hao ndio watapanda ndege wataenda, kwa sababu itaharibikia nchi, itaharibikia kwao. So hao ndio wako na mustakabadhi ya kufanya hii nchi itutoshe wote, itutoshe hao na sisi wote. Lakini kama hao wanapiga tu siasa na kusema ya kwamba hati Kenya ni kubwa, hati sisi tukae kwa amani, hatuwezi kukaa kwa amani na mnatuibia. Hatuwezi kukaa kwa amani na mnaua watoto wetu. Hatuwezi kukaa kwa amani na mnaiba kura yetu. Hatuwezi kukaa kwa amani mnafuruga nchi, Bernard. So hii nchi ikichomeka, hawa wadosi ndio wataumia, si sisi. Si sisi tutaumia. Sawa, hao wenyewe watengeneze nchi. Maskini hata ataumia kwa sababu nchi ikiharibika, mimi nitaenda mali viko, nipore mali viko, Bernard. Eh? Lakini tajiri atapora wapi? Tajiri yako navyo, tajiri atatoroka. Lakini mimi nikiwa masikini kwa nchi ya Kenya, nchi ichomeke, Bernard, mimi nitaenda kwa wadosi, nitaenda kwa mdosi huko ili nitoke na kitu, nitoke na kitu, Bernard. Eh? So hao ndio wanataka wafanye hii nchi itutoshe, wasituambia kwamba hatutupende nchi, tupende nchi. Hao ndio wapendi nchi, Bernard, hao ndio wapendi nchi ya Kenya. Sisi wadogo ndo tunapenda nchi yetu ya Kenya. Sisi wadogo ndo tunapata summon ya kotini, tunaenda kotini. Sisi tunaitwa police station, tunaenda police station. Lakini hawa wakiitwa police station hawaendi, hawa wakiitwa kotini hawaendi, Bernard. Hawapendi nchi yao na wafuati sheria. So ile maneno ya kuambia sisi tupende nchi yetu, hii haiwezekani, Bernard. Hao ndio wanatakana wapende nchi, wapende nchi hii, kwa sababu hao ndio wako na maslahi katika hii nchi, Bernard. Inatakana wapende hii nchi na wafanye hii nchi tutoshe wote. Lakini ile story wanatuambia ati nchi ikichomeka sisi ndio tutaumia, hao ndio wataumia, Bernard, kwa sababu ndio wataruka na ndege, kwa sababu ndio waoga wataruka na ndege. Kama nchi inachomeka, mbona wasitembee na hiyo maprado yao kwa barabara? Mbona wasitembee na maprado yao kwa barabara nchi ikichomeka? Wanatembea juu ya ndege, Bernard. So hao ndio wanataka nchi hii, Bernard, itutoshe. Hii nchi isipotutosha, hata hii kura wakifanya wafanye uchaguzi, hii nchi itutoshe wote, itoshe Odinga, itoshe na Ruto, itutoshe wote na sisi wote itutoshe. Kwa hiyo kikapu yao itutoshe. Lakini hii nchi ikiharibika, Bernard, wasijidanganye, maskini hataumia, maskini hataumia, maskini ataenda mahali tajiri yako huko huko ndio tutapambana nao mundu kwa mundu, ile wako nayo tutanyakua, Bernard. Eh? So hao ndio natakana watengeneze hii nchi itutoshe wote, na tujisikie tuko katika nchi ya Kenya, tujisikie tuko na viongozi, tujisikie tuko na wale watu pia wa chini, tujisikie nchi yetu hii ya Kenya, Bernard. So ile maneno ya Osoro anaongea kule kwa mkutano, anasema hati nchi ikichomeka, hati nchi hii sijui tupende nchi. Hao ndio wapendi nchi, Bernard, na hiyo ufisadi yao, hao ndio wapendi nchi kabisa. Hii nchi ikichomeka, hao ndio wataumia, Bernard. Ni asante.